Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa waandishi wa habari wote tuweke utaifa wetu kwanza na uzalendo, kwa sababu jitihada hizo zitakuwepo. Kutumia wale wachache ambao wanaangalia maslahi kwanza kabla ya uzalendo kupotosha juu ya mambo fulani fulani kwa mujibu wa hao watu wenye nia ovu dhidi ya nchi yetu. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwenu, tuendelee kuweka utaifa wetu mbele, uzalendo mbele na kuzingatia kanuni za taaluma ya habari. Tukifanya hivyo kama nchi, kupitia nyinyi ambao ni madaraja kati ya serikali na wananchi, na kupitia professionalism ya waandishi wa habari, tunaendelea kutoa elimu za kuhabarisha na kutoa taarifa muhimu za jitihada nzuri zinazofanywa na serikali yetu katika kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu tumekuwa tuna mashirikiano mazuri na nimesema nafasi haitakuwa adimu kwenu, tutaendelea kujadiliana na kuangalia namna tunaweza kuboresha tasnia ya habari kiwe ni chombo ambacho kitasaidia kusema mazuri juu ya nchi yetu na jitihada nzuri ambazo zinaendelea kufanywa na serikali na Watanzania, badala ya kuungana na international media ambayo imefocus na negativity juu ya bara letu la Afrika, negativity juu ya nchi yetu. Kwa sisi kama waandishi wa habari wa Tanzania tunaweza tukawa mstari wa mbele katika kukemea na kukataa hiyo hali ya kuwa na kuripoti mambo ambayo ni negative juu ya bara la Afrika na nchi yetu. Kwa hiyo nishukuru kwa kulileta hili, lakini sisi kama serikali tunaamini kupitia tasnia ya habari na sheria namba 12 ya mwaka 2016 ambayo tumeijadili hapa, na kupitia kwenu tutaendelea kuweka utaifa na uzalendo kwanza kabla ya mambo mengine. Hilo lilikuwa kama utangulizi, lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisemea na wengi wenu mmelijadili lakini hamjaenda ndani, ni juu ya adhabu zinazotolewa na kwa vyombo vya habari. Na majuzi mnajua WASAFI TV walifungiwa kwa makosa ambayo yalibainishwa na TCRA. Ningependa kupitia kwenu Watanzania mfahamu kwamba katika tasnia ya habari yapo majukumu ya udhibiti kwa maana ya nidhamu na kusimamia sheria na kanuni. Kuna taasisi tumeziweka kama nchi kwa ajili ya kusimamia utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni. TCRA walifanya jukumu lao la kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, lakini kuna jukumu la wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ya ulezi wa tasnia ninazozisimamia, tasnia ya sanaa, tasnia ya michezo, tasnia ya utamaduni na habari. Lakini katika malezi hayo majukumu ya kulea na kupromoti, maana sisi tunataka kupitia tasnia hizi kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli angependa kuona kupitia tasnia ya sanaa tunaongeza ajira kwa vijana wetu, lakini wasanii ambao wako katika tasnia hii wananufaika na fursa zilizopo. Vile vile kwenye michezo, utamaduni na hata tasnia ya habari. Lakini pamoja na malengo mazuri ya serikali ya kutengeneza ajira na kuongeza fursa kwa vijana wetu, pia hitaji la kusimamia mila, desturi na tamaduni zetu za Watanzania lazima ziendane sambamba na malengo ya serikali ya kuratibu na kuweka mazingira wezeshi ya tasnia hizi kutoa fursa za ajira na kipato. Kwa WASAFI TV kwa mujibu wa sheria za TCRA walifungiwa, kwa maana sheria na kanuni zinasema ukikosa nini kifanyike kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye jukumu la ulezi na kulitizama kwa mapana, ni inagusa ajira za vijana ambao wameajiriwa na TV hii, linagusa masuala ya uwekezaji, lakini pia uwekezaji huu ni sehemu ya kutekeleza sera na malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewasiliana na TCRA kwa upande wao, lazima tuendelee kushirikiana kuhakikisha mila, desturi na sheria zinasimamiwa na kunakuwa kuna nidhamu katika tasnia ya habari.
Lakini kwa malengo mengine ambayo nimeyataja, ukiangalia upande wa ajira, uwekezaji na kwa malengo mapana ya kukuza tasnia ya sanaa, sheria pia imeprovide ni nini kifanyike pale aliyepewa adhabu ataona inafaa kuomba rufaa. Sasa kupitia rufaa hiyo na kwa malengo mapana niliyoyazungumza ya kupromoti na kuhakikisha tasnia za sanaa zinasimamia sheria, lakini wakati huo huo kupitia wizara yangu tunaweka mazingira wezeshi, hilo jambo litapatiwa mwafaka muda si mrefu. Kwa hiyo nipenda nitoe hilo, lakini nitoe wito kwa vyombo vya habari. Swala la kusimamia sheria, kanuni na taratibu, mila na desturi zetu, utamaduni wetu, kwa sababu utaifa wetu kama Watanzania na heshima ya utu na utaifa wetu unatokana na mila na desturi na tamaduni zetu. Dunia inatufahamu kwa misingi hiyo. Kwa hiyo lazima tuendelee kulinda mila na desturi zetu, tamaduni zetu, pamoja na nia na dhamira ya serikali ya kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya kukuza sanaa, michezo na tamaduni zetu, na kupitia hilo tunatengeneza ajira na fursa kubwa kwa Watanzania. Kwa swala la Wasafi TV, hata Wasafi wenyewe wamekiri kwamba kulikuwa kuna kosa na masuala ya kutozingatia maadili, lakini kwa sababu nia ya serikali ni kukuza sanaa, tunaendelea kusisitiza kwamba wanahabari, media owners kuendelea kusimamia sheria na taratibu. Lakini ningependa kutoa taarifa kwamba jambo hili kwa muktadha mpana niliyoeleza, ninaamini bila kuvunja sheria tutalipatia mwafaka muda si mrefu. Sasa niende kwenye masuala yaliyojitokeza kwenye mjadala wetu. Cha kwanza kabisa kuhusu kukaa na TCRA na kuangalia namna utaratibu wa malipo kwa mujibu wa sheria anaweza kufanyika bila kuleta mzigo wa kulipa mara moja. Ili jambo nimelichukua. Tunafanya kazi kwa karibu na TCRA, tutajadili nao kuangalia namna ya kuweza kusimamia taratibu kwa mujibu wa sheria, lakini bila kuathiri wadau katika kutimiza majukumu yao kupitia blogs na online TV. Lakini kuna swala limezungumzwa kuhusu TFF na ushirikiano kwa waandishi wa habari sasa.